Harakati na wakati ndo huu. Mimi naitwa Carnival, behind the camera ni Kambona CK. Nimekusogezea exclusive interview na BANNY MUSIC, miongoni mwa maproducer wakali sana wa Singeli, lakini miongoni mwa maproducer wanaofanya vizuri sana na hata Bongo Flava pia. Kama umeshuhudia Pita Huku ya Dulla Makabila, haina shida ya kujieleza sana, lakini kama umeshuhudia goma la Meja Kunta akiwa amemshirikisha Lava Lava Wanga, basi mshikaji mikono yake ndio inahusika. Of course yuko ndani ya studio. Nifuate uendelee kwa. Yes, mtazamaji wa KASI MEDIA, kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa na exclusive interview na BANNY MUSIC, miongoni mwa maproducer wakali sana kutokea Tanzania na hiti nyingi sana ambazo wamezifanya. Asilimia kubwa kwa wewe ambaye unafuatilia mziki wa Singeli, haina haja ya kuelezea sana. Bwana Bani, ni aje?
Poa poa, niambie.
Safi. Bwana, Pita Huku, nadhani tuanzie hapo. Pita Huku ya Dulla Makabila, miongoni mwa kazi ambazo umehusika, si kwamba unasikia imekuwa ni trend sana katika mitandao ya kijamii na ilivyoenda viral sana kwa watu mtaani ikawa inapigwa. Kwako nataka nijue moment ya kwanza ulijihisi, yani ulijisikiaje kwa kazi kubwa kama hiyo imepenetrate ikaenda mpaka nje kule, tuliona comments zimekuwa nyingi, mziki umekuwa mzuri, kwako ilikuwaje hii?
Kwangu mimi ilikuwa vizuri tu kwamba nyimbo ujue ilivyotoka mwenyewe nimejisikia faraja. Na ile nyimbo tulifanya muda kidogo, maana tulikuwa tunatafuta idea nzuri, mradi hata tukipeleka mjini watu wapate kitu. Unajua Dulla ana idea nyingi tofauti, haimbi sana mapenzi. Umeona, hata nakumbuka nyimbo ilivyotoka mimi nilikuwa siko Bongo, nipo Kenya, nilikuwa nafanya kazi kule. Hata nyimbo ilivyofika kule Kenya, kwa sababu Kenya kule hawasikizagi singeli. Ila nyimbo ile ndio nyimbo ya kwanza ambayo singeli imetoboa kule Kenya, afu ndio likawa maarufu ile nyimbo.
Ukubwa wa Pita Huku nataka niulinganishe na Meja Kunta ambaye alifanya Lava Lava Wanga Wabaya, pia ni kazi zako ambazo hizi zinatengeneza BANNY MUSIC. Ukubwa huu kipi ambacho kinafanya umaintain kwenye ile link kwamba ukifanya kazi na msanii ambaye anavuma au msanii mkubwa kulingana na sehemu husika, kazi zako zinaonekana zinaenda sana?
Mimi kwanza, cha kwanza naangalia ni ubora wa kazi ambao ninaofanya, umeona, kwa sababu hata tukifanya ile Wanga Wabaya ile tulihitaji mziki fulani hivi tuchukue labda kama seme nyimbo za zamani zile za Tanzania za kwetu za labda band nini, tukapata idea fulani, ndio maana ikawa idea kubwa tukafanya Wanga Wabaya, kwa sababu idea ilitoka ile kwa Lava Lava. Lava Lava alikuwa anatafuta mtu wa kumshirikisha, lakini sisi tukamwambia Meja si yupo, afu na Meja kipindi kile alikuwa na skendo yake ile kwamba amefariki si nini. Kwa hiyo ndio kaja kupatikana idea ile, akaja studio tukafanya nyimbo, mwisho wa siku nyimbo ikawa kubwa. Kwa hiyo na Dulla Makabila naye ana idea alizifanya nyingi kama tatu hivi. Lakini sasa katika kusikilizisha watu, labda kumsikiliza nani nani, wakasema bwana nyimbo hii ni kubwa. Hata mwenyewe nilimwambia Pita Huku, hii ni nyimbo kubwa sana, itakuja kushika. Ndio maana unaona hata vitu alivyoelezea mule ni vitu fulani ni vikubwa. Mwisho wa siku nyimbo imetoka, yapo inafanya poa kila sehemu.
Ni kitu gani ambacho kinakupa tofauti BANNY MUSIC na wasanii wengine wa Singeli? Ukisikia tu BANNY MUSIC na wasanii wengine wa Singeli, kitu gani ambacho wewe ukiwa unatengeneza beat unaamini kabisa mimi utofauti wangu na wasanii wa Singeli ni huu?
Utofauti hamna sana sana kwamba mimi kwanza nafanya muziki aina yote, umeona, kwa kuna kwa utofauti hamna zaidi. Mimi ndo nawaboreshea kazi ya singeli iwe nzuri zaidi. Umeona, nikiwaboreshea ndio maana unakuta nyimbo zangu ninazofanya mimi na kwa zinafika mbali. Japo sifanyi nyingi sana kwa sababu na base kwenye Bongo Flava, lakini kwenye singeli pia nafanya, ndio maana nikifanya kazi yangu inakuwa ni hit zaidi. Umeona, tofauti na maproducer wengine wa singeli. Kwa hiyo mimi nikifanya inakuwa ni hit zaidi, kwa hiyo naboresha kazi inatoka inakuwa nzuri zaidi.
Kitu ambacho nataka nifahamu ni kwamba ili mtu afanye kazi na BANNY MUSIC, ni kitu gani ambacho anatakiwa azingatie? Kwamba ili mimi nifanye kazi na BANNY MUSIC nifike mbali, nitoe chupa kihiti, natakiwa nizingatie mipaka hii na hii kwa BANNY MUSIC.
Kwa mimi sina vigezo kusema kuzingatia. Mimi msanii yote tu mimi nampokea, hata kama hajui kuimba, nitampa tu ushauri aimbe vizuri, hadi mwisho wa siku tunafanikiwa, tunapata nyimbo nzuri. Mimi sina vigezo. Yoyote tu anaweza kuja.
Bwana, juzi kati hapa miezi kama kadhaa iliyopita, producer mkubwa tu wa Bongo Flava, namzungumzia S2Kizzy, aliweza kuandika kupitia kwenye Insta story yake kwamba baada ya Ramadhani kuisha, kufanya kazi naye session moja itakuwa ni zaidi ya milioni 4. Ilienda viral sana na kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Nataka nifahamu kwa BANNY MUSIC kwamba ukiwa na kiasi fulani kwa BANNY MUSIC, ukiwa umepeleza kiasi gani kwa BANNY MUSIC hatufanyi kazi, au ukiwa na kiwango gani cha fedha kwa BANNY MUSIC tunafanya kazi?
Mimi sina viwango vikubwa kusema vya bei hivyo, hamna. Mimi nafanya tu viwango wangu kawaida tu 500,000 tunafanya kazi basi, sina kiwango kikubwa zaidi.
Lakini pia kwenye mziki wa Bongo Flava ni pia unahusika, tumeshaona ushatengeneza kazi nyingi wakina Tundamane na Alikiba, ushafanya kazi nyingi sana. Lakini kwenye Bongo Flava ni sehemu ambayo haupenyi sana kama kwenye Singeli. Nataka nifahamu kwamba ni kitu gani ambacho ni umebezi sana kwenye Singeli au umebezi sana kwenye Bongo Flava, kwa sababu kwenye Singeli ndio sehemu ambayo ukiproduce na msanii unaenda mbali sana, lakini kwenye Bongo Flava inakuwa chini. Kipi ambacho kinakwamisha?
Hapo mimi labda niseme hakuna kinachokwamisha, ila watu wengine walikuwa hawajajua kama Bani naye pia alikuwa anafanya Bongo Flava, kwa sababu tulianza na Aslay angekuona mama, tukaja kutengeneza nyimbo ya Msami ile vipi kwani, ni nyimbo nyingi sana za Bongo Flava nilitengeneza, ila sasa nilipokuja kwenye Singeli, kwa watu waliamini huyu producer wa Singeli, hata baadhi ya media wakasema huyu si producer wa Singeli, anawezaje kutengeneza nyimbo ya Bongo Flava? Kwa hadi kuja kuelezea kwamba bwana huyu anafanya naye Bongo Flava, alifanya nyimbo fulani hizi hizi kubwa, kwa watu wakaja kuamini. Kwa mwingine anakuwa amini kama mimi natengeneza Bongo Flava. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tumewahi kuona wasanii wengi sana wakitaka kuachia EP zao au album, huwa wana asilimia kubwa nakuta amefanya kazi na producer mmoja. Kwako hii ni msanii gani hapa Tanzania ambaye asilimia kubwa ya ngoma zake umetengeneza au ushawahi kutengeneza kwenye EP yake au album ngoma nyingi ambazo umefanya wewe?
Kwa mimi bado sijaanza kufanya baadhi ya wasanii ambao walitoa EP, ila ni bado, lakini kuna zingine zinakuja hivi karibuni. Umeona, kwa sababu kuna albamu ya Meja Kunta pia inakuja, kwa sababu Meja Kunta nilikuwa nafanya naye kazi na kipindi hicho nilikuwa mimi mwenyewe namsimamia, tunafanya kazi tangia nyimbo ya Mamu hadi leo hii, umeona. Na pia kuna wasanii wengine EP zao nafikiri zinakuja hivi karibuni.
Kwa maproducer wengi wa Tanzania huwa wana tabia ya wakitaka kuandaa kwa mfano EP au album au ngoma kali sana, wanapata nafasi ya kutoka nje ya Tanzania, wengine wataenda Dubai, wataenda Marekani, wataenda sehemu nyingine nyingi nyingi sana. Hii kwa producer, swali ni kwako. Ukiwa nje labda na Tanzania inakufanya wewe uweze kutengeneza hiti kali au inategemea na mazingira yoyote tu ambayo producer kama producer ukiamua kutengeneza hiti kali unatengeneza?
Kwangu mimi nyumbani naona najivunia, kwa sababu ndo nitakuwa niko nyumbani nafanya kitu kizuri kuliko kwenda nje zaidi. Labda ukaenda nje kuna wengine wanaenda nje labda wana makolabo na wasanii wa huko wanapokwenda. Sio kwamba wakienda kule ndo wanafanyia kila kitu ni kule. Ila mimi kwangu mimi naona nikiwa nyumbani nafanya poa. Labda tu labda hiyo kolabo ndo ya nje lazima tusafiri.
Umeshawahi kufanya kazi na msanii wa nje tofauti na wa Tanzania?
Kwa nje labda Kenya tuseme Masauti tayari, umeona, na nani, nafikiri ni Masauti tu. Ila na kuna ilikuwa inatakiwa itoke Wanga Wabaya remix yuko na Swizz Beatz, lakini ile kazi haikuweza kutoka kwa sababu kuna vitu tu havikukaa sawa. Alafu pia kuna wasanii pia DJ Tila wa nani wa South Africa nimefanya naye, nafikiri ni hao tu, wengine bado.
Lakini pia nataka nifahamu kwa sababu nimepata nafasi ya kupiga story na producer, nataka nifahamu kwamba ukiwa unatengeneza beats, mastering na beats ni kwamba beat inaanza kutengenezwa afu baadaye inafanywa mastering. Hivi vyote Bani Music unazifanya kwa sababu wasanii wengi tunakuwa tunasikia ngoma ametengeneza labda tuseme Bani Music, utasikia Mixlizer. Katengeneza mtu fulani Mixlizer. Hivi kwako unaweza kutengeneza vyote ukatengeneza beat pia ukamix, au kuna uwezo wa kutengeneza beats tu na mastering akaamua kufanya mtu yoyote?
Kwangu mimi nafanya vyote. Mimi huwaga najiamini mwenyewe ninachokifanya, kwa na muziki ambao naotoa ni mzuri, kwa hiyo huwaga sometime nafanyaga kila kitu mimi mwenyewe. Labda ni nyimbo baadhi tu, labda wasanii wanaomba, naomba hii data tukashare na producer mwingine, kama Lulu Diva nyimbo yake ile inaitwa I Miss You, alimiss mama yake, Laiza akaenda kumalizia, umeona. Kwa hiyo ni wasanii wachache ambao wanaomba data. Umeona, wanaomba tukashare namna hiyo, na mimi sina, huwaga natoa data tunaenda kufanya mradi mawazo ya tofauti, lakini mimi mwenyewe nyimbo zingine zote na uaga tu mimi mwenyewe kila kitu.
Nataka nifahamu kwamba ukubwa wa producer unabebwa na msanii au ukubwa wa producer unabebwa na kazi anazotengeneza yeye. Kwa uelewa wako nataka unieleweshe kuhusiana na hili kwamba.
Hapo ni kazi ambazo wanazofanya producer, kwa sababu kazi ndio zinazofika mbali. Umeona, kama mimi sijai kufanya interview nyingi, labda tuseme inaweza ka interview labda ya kwanza sijafanya interview muda sana. Umeona, kwa sasa mimi ni kazi zangu watu wanazisikia, lakini hawajai kuniona wengine. Kwa sasa kwa ajili ya kazi hata nyenyewe na imani mmenitafuta kwa ajili ya kazi nzuri ambazo zinazonaniwa. Kwa ndio maana hivyo mimi naamini ni kazi ikiwa nzuri ndio kila kitu.
Okay.
Swali langu kama la mwisho hivi, 2023 ndo kama hivyo tumeachia Chupa kilienda sana, Pita Huku, miongoni mwa project ambayo imefanya vizuri sana. 2023 hii tunategemea pia kwa Bani Music kwamba tutapata ngoma hiti kali sana kwenye Singeli na Bongo Flava.
Zinakuja nyingi sana, yani zinakuja nyingi sana. Dulla Makabila na ngoma mpya inataka kutoka hivi karibuni, pia na Meja Kunta pia na nyimbo pia inataka kutoka. Alafu hata hapa nyewe mmesikia kuna nyimbo nilikuwa namalizia ya Balobalo kamshikisha Tundamani, pia naye anaitoa. Alafu chengine ambacho kikubwa zaidi, mimi mwenyewe pia natoa albamu yangu ambayo nimewashirikisha wasanii wengi wakubwa, akiwemo Aslay, akiwepo Amadai, akiwepo wasanii wa South Africa, akiwepo wasanii wa nani wa Kenya. Ni albamu yangu pia inakaribia kutoka pia.
Bwana, inakuwa kama ni kitu kipya hivyo umenishirikisha kwamba una albamu yako ambayo unataka kuachia. Before Bani Music umewahi kufanya kazi ya muziki kama umesema, nataka kufahamu kwenye hii album ambayo unataka kuiachia, pengine inaweza kawa na utofauti mkubwa sana. Hii albamu inatoka mwaka huu au tusubiri kidogo?
Hii inatoka mwaka huu kwa sababu nishai arrange, bado vitu vidogo tu vya kumalizia tu. Yani inatoka mwaka huu, ila vibaki vitu vidogo vidogo kwa sababu nachanganyisha ladha za Bongo Flava na Singeli pia.
Bwana, ilikuwa ni bonge moja la exclusive interview na Bani Music. Bwana, maproducer waga waongei sana. Nadhani kwa wewe unaitazama interview utaangalia kwa umakini. Maproducer waongei sana, kazi nyingi, tutegemee mziki mzuri ambao ataproduce, lakini pia na albamu yake ambayo inafanya vizuri sana itakuja hivi soon. Amekuambia kwamba kuna wasanii wengi sana ambao amewaweka humo ndani. Tuko katika studio za Fresh Sound kwa Mr. Matan, miongoni mwa msanii ambaye pia anafanya vizuri kutoka kwa mikono ya Bani Music. Ngoma nyingi sana ukisikia za Matan utasikia Bani Music. I say, nifunge na hili. Why ngoma nyingi sana za Matan waga tunasikia Bani Music?
Matani ni family kabisa yani. Umeona, ndio maana kazi zote ambazo zinazotoka za Matani utazosikia lazima mimi nihusike. Kwa hiyo tunafanya kazi kifamily. Pia ni vitu ambavyo kibao tumeviandaa vya kutoka mwaka huu. Ndio maana unaona kazi imeanza kutoka, tunaachia tu magoma tu sasa hivi.
Bwana, behind the camera anaitwa Kambona CK, mimi naitwa Carnival. We out here.